Sasa yule mtu alikuwa elewa kwamba napofanya meza ya Bwana au Pasaka kwamba ni sikukuu. Sasa yeye kwa sababu alikuwa bado hajaelewa vizuri, siku ile Pasaka inafanyika, alielewa kwamba Pasaka ana sikukuu ya Pasaka, alielewa kwamba ni kwenda kula. Sasa alipoanza ile Pasaka kutolewa, kufanyika ile huduma, wakati anapewa ule mkate anasema kwamba huu ndio mwili wangu, hakujisikia vizuri. Maana anasema kwamba mwili si mwili wa mtu, hakujisikia vizuri. Alichukua ule mkate akauweka mfukoni, alikuwa na kitambaa akauweka. Hasa kipindi cha ya divai aliposema kwamba hii ndiyo damu, kwa kweli hakujisikia vizuri. Alikuja akatemea kwenye kitambaa, hakumeza, akaweka tu. Sikia nani aliweka kwenye kitambaa. Sasa akachanganya muda. Sasa unaona hakuelewa vizuri. Sasa akaweka mfukoni. Huduma zikamalizika. Sasa akaenda nyumbani. Ameenda nyumbani wakati wa jioni alikoka moto kwa mabua. Sasa Mungu ni wa ajabu. Alipotaka kukitupia kwamba achome moto, alipotupia tu kakanuka kenyewe kakitambaa kalienda mbele, yeye akaangukia kwenye moto. Kwa sababu moto ulikuwa wa mabua, ile nguo yake iliharibika sana. Maana aliangukia hivi. Unaona sasa Mungu ni wa ajabu sana. Ukienda kinyume na Mungu anaweza kukuadhibu.